Hi guys, karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel hii, please usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata mafunzo yetu. Leo nimekuandalia somo zuri sana litakalokuelekeza namna sahihi ya kuosha nywele zako. Wote huwa tunajua jinsi ya kuosha nywele, lakini swali ni je, huwa unaosha nywele yako kwa usahihi? Huwa unafuata utaratibu unaotakiwa wakati wa kuosha nywele zako? Naomba twende pamoja uweze kujifunza. My dears, ni muhimu sana kuosha nywele ili kuondoa uchafu na kufanya nywele zako zipate unyevu. Pia hautakiwi kukaa muda mrefu sana bila kuosha nywele zako. Endapo hautaosha nywele zako kwa kipindi kirefu, basi nywele yako haitopata hali nzuri ya ukuaji, kwani vitundu vya nywele yako vitakuwa vimefunga kutokana na uchafu usababishwao na mafuta tunayopaka, mafuta yanayozalishwa na ngozi yetu na pia seli za mwili zinazokufa. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba wewe unapokaa muda mrefu bila kuosha nywele yako, unasababisha vile vitundu vya nywele yako kufunga ama kuziba, na vitundu vinaziba kwa sababu ya mafuta tunayopaka. Ukipaka mafuta kila siku na yakakaa muda mrefu nywele yako bila kuosha, manake yale mafuta yanageuka kuwa ni uchafu, na mafuta yakiwa ni uchafu, ule uchafu unaenda kuziba vile vitundu vya nywele, na vitundu vile vikiziba, manake ukuaji wa nywele yako utakuwa ni dhaifu. Hali hii pia itapelekea wewe kusumbuliwa na mba, miwasho na pia nywele yako kujifunga. Wengi huwa wanalalamika, mimi nasumbuliwa na mba, mimi nasumbuliwa na miwasho kwenye nywele yangu, ngozi ya nywele yangu inawasha. Je, ulishawahi kujiuliza? Je, unaosha nywele zako kwa muda gani? Wakati gani? Baada ya muda gani? Au na wewe ni miongoni mwa watu wanaokaa muda mrefu bila kuosha nywele zako, lakini bado unalalamika kwamba una tatizo la mba? Au pia na wewe ni miongoni mwa wale watu wanaotumia bidhaa mbalimbali wanataka kuondoa mba na miwasho kwenye nywele zao, wakidhania kwamba mafuta wanayopaka ndiyo chanzo cha mba na miwasho. Kwa hiyo wanachokifanya, wanabadilisha mafuta ili kuondoa mba na miwasho, lakini hawajui mchawi wa tatizo lao la mba na miwasho ni wao wenyewe, kukaa muda mrefu bila kuosha nywele zao. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuepuka tatizo la mba na miwasho ni wewe kufata utaratibu wa kuosha nywele zako. Unatakiwa uwe na ratiba ya matunzo ya nywele ambayo itakuongoza katika utaratibu wa kuosha nywele zako. Hebu tuambie, je, wewe una ratiba au una utaratibu wa kufuata wakati unatakiwa kuosha nywele zako? Au wewe unachukua maji unaanza kuosha nywele zako ukijua kwamba hapa nimeosha nywele zangu ni safi? Kwa hiyo unapotaka kuosha nywele zako au katika maisha yako yote ya kutunza nywele zako, unatakiwa uwe na utaratibu ambao umeshajiwekea, ambao umeshauandaa wewe wakati wa kuosha nywele yako. Unatakiwa kuosha nywele yako kila baada ya wiki moja au siku 10 au kila baada ya wiki 2. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua kwamba kila baada ya wiki moja unatakiwa kuosha nywele zako. Basi ukishindwa hiyo wiki moja, kila baada ya siku 10 au kila baada ya wiki 2, hakikisha nywele yako imeoshwa kwa kufuata utaratibu maalum, utaratibu ambao ni sahihi kabisa. Lakini hapa changamoto itakuja kwa wale wanaosuka nywele Inakaa mwezi, miezi miwili, unakuta mtu anasuka rasta, nywele inakaa mwezi, miezi miwili bila kuoshwa, bila kufumuliwa. Hii hapa inakuwa ni changamoto kubwa. Ndio maana sana sana watu wanaosuka nywele za rasta, watu wanaovaa mawigi, watu wanaoweka nywele bandia, mara chache sana, ni wachache sana utakuta wana nywele nzuri, wana nywele ya kuvutia, wana nywele ambayo ina afya. Hii ni kwa sababu wao hawapati muda mwingi wa kuosha nywele zao. Unakuta mtu anasuka nywele inakaa mwezi, inakaa miezi miwili, wengine hadi nywele zao zinakaa mwaka. Pia nitaanza kukupa sasa utaratibu utakao kusaidia wewe wakati wa kuosha nywele zako. Unapotaka kuosha nywele zako, hakikisha unafuata utaratibu huu. Utaratibu wa kwanza, hakikisha umefanya pre-poo. Wa pili, hakikisha unaosha nywele yako na shampoo ambayo haina viambatani vikali kama vile sulfate na alcohol. Kwa unaponunua shampoo yako, hakikisha unaangalia kwenye ile malighafi iliyotumika kutengenezea ile shampoo, hakikisha haina sulfate, malighafi ambayo inaitwa sulfate, na pia hakikisha haina malighafi inayoitwa alcohol. Hivi hii sulfate na alcohol ni viambata vikali sana ambavyo huwa vinaenda kuua nywele zako. Cha tatu, iwapo nywele zako ni ndefu na ni nyingi, unatakiwa kuzigawa katika mafungu au mabutu manne ambayo hajakaza. Kisha osha kila fungu na sugua ngozi ya kichwa na safisha na maji safi. Kitu cha nne, unatakiwa kufuta maji kisha paka steaming yako, kaa nayo dakika 30 hadi dakika 45, kisha osha na maji safi. Cha kuzingatia hapa, unapofuta maji kwenye nywele yako, hakikisha unatumia taulo laini, sio zile taulo za pamba, au unaweza ukatumia tisheti kufuta maji yako. Kingine, baada ya kufuta maji kwa kutumia taulo ambazo sio za pamba au ukatumia tisheti kufuta maji yako, baada ya hapo unatakiwa kusuka mabutu ili nywele yako iendelee kukauka. Na hapa unatakiwa kuepuka matumizi ya moto, maana moto sio mzuri kwenye swala zima la utunzaji wa nywele. Baada ya nywele yako kukauka, kama nywele yako ni aina ya high porosity, unatakiwa kufuata ule utaratibu wa LOC. LOC nikimaanisha L ina maana ya liquid, O ina maana ya oil mafuta, na C ina maana ya cream. Kwa unatakiwa upake leave-in condition, halafu utapaka mafuta yako, kisha utafuatia kupaka cream. Tulishajifunza, kuna video ambayo nilitoa mwanzoni kabisa kuhusu swala la porosity ya nywele, nikaelezea kabisa vizuri kuhusu high porosity, low porosity na medium porosity. Kwa kama bado hujafuatia video hii, unaweza ukaangalia vizuri kabisa video hii na ikakuelekeza wewe namna kutambua porosity ya nywele yako. Cha pili, kama wewe nywele yako ni low porosity, utafuata utaratibu wa LCO. Maanake L nikimaanisha liquid, C nikimaanisha cream na mwisho ni O ikimaanisha oil. Kwa hiyo utapaka leave-in condition, alafu utapaka cream yako, alafu utapaka mafuta. Sasa basi, ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya juu ya afya ya nywele na ngozi, tuambie hapo chini kwenye comment, wewe huwa unaosha nywele yako kila baada ya muda gani? Na pia kama nywele yako ni high porosity au low porosity, huwa unatumia utaratibu gani? Je, wewe unatumia utaratibu wa LOC au LCO? Na je, wewe unatumia conditioner ipi? Wewe unatumia cream ipi? Na wewe unatumia mafuta yapi? Komenti hapo chini ili uweze kusaidika pia kushauriwa kuhusu Leave-in conditioner, kuhusu cream na kuhusu mafuta. Please usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.